CEO Barry Otieno,
Bara amesema amejiondoa
Patrick Korir, yani siku hiyo hiyo ni yale yale, yani Riggy G toka, Kithure ingia.
in. Anu Riggy G akitoka ni ma DVD. Wale marefari waamuzi wanasema kwamba mechi za Shabana mpaka kuwe na ulinzi wa kutosha, kwa sababu kule kama katika uwanja wa complex ya mbele ya wanajeshi refa anaadhibiwa, na je mbele ya Simba Netaya, mbele ya Simba Netaya, mashabiki hawakushuhudia chochote.
Wanajeshi sasa mbele ya polisi.
So nafikiri mimi naomba watu wa Shabana
Kweli kweli, inatakiwa mechi ijayo ya Shabana waingie bila kulipa.
ama mashabiki warudishe pesa zao. Mashabiki wa Shabana Kauleni
Lakini tukumbuke kwamba kutoa zile hela ni moja wapo ya njia ya kusupport team.
Timu nam
Kwa sababu
No, hii kauli ni yako, si kauli ya mashabiki.
na ya mashabiki.
Mimi ni shabiki.
Alafu pili
Mashabiki tutawauliza, wewe ni mwanahabari,
Mimi ni shabiki.
mwanahabari ya.
tutauliza mashabiki tusikie maoni yao, Steve.
Alafu unalipa ili upate burudani, lakini sasa umelipa wengi walisafiri
Na kuna watu walisafiri kutoka Nairobi, Mombasa, Kisumu.
magari yalikuwa mengi.
So wawazi mechi ijayo, najua mashabiki wa Shabana wakasiku wana vibrate. Sema tu kwamba wasirudishe pesa, lakini mechi ijayo punguza kiingilio.
Watanipata watu. Mimi naona tu mechi ijayo waregeshewe, waingie bila kiingilio.
Lakini sasa mambo ya swala la usalama wa waamuzi.
Na Steve, kabla hujaondoka, sio kama tutapata muda tu tuangalie Gusii Stadium.
Tutaenda pale Gusii, nafikiri kumekuwa na sarakasi Shabana 18 years bila kuchezea katika uwanja wa Gusii, na kumekuwa na ish ish baada ya mechi ya Ulinzi Stars na wale Ulinzi Stars na nani na Shabana kule Nairobi.
Posta, sio? Nairobi.
Sasa wale marefari waamuzi wanasema kwamba mechi za Shabana mpaka kuwe na ulinzi wa kutosha, kwa sababu kule kama katika uwanja wa complex ya mbele ya wanajeshi refa anaadhibiwa, na je mbele ya Simba Netaya, mbele ya Simba Netaya, na lakini kinachoniumiza ni kwamba timu ilicollect pesa nyingi 1.5, ilicollect 1.5, na hizo pesa mashabiki hawakushuhudia chochote.
Wanajeshi. Sasa mbele ya polisi. Kwa mujibu wa stakabadhi.
So nafikiri mimi naomba watu wa Shabana
Kweli kweli, inatakiwa mechi ijayo ya Shabana waingie bila kulipa.
ama mashabiki warudishe pesa zao.
Ama waambiwe tu no, check, mimi naona waingie tu bila kulipa, ukisema warudishie.
No, lakini watu wa Shabana msini ayo watakutafuta. Wajua mashabiki wa Shabana Kauleni.
Lakini tukumbuke kwamba kutoa zile hela ni moja wapo ya njia ya kusupport team.
Timu nam
Kwa sababu
No, hii kauli ni yako, si kauli ya mashabiki.
na ya mashabiki.
Mimi ni shabiki.
Alafu pili
Mashabiki tutawauliza, wewe ni mwanahabari,
Mimi ni shabiki.
mwanahabari ya.
tutauliza mashabiki tusikie maoni yao, Steve.
Alafu unalipa ili upate burudani, lakini sasa umelipa wengi walisafiri.
Na kuna watu walisafiri kutoka Nairobi, Mombasa, Kisumu.
magari yalikuwa mengi.
So wawazi mechi ijayo, najua mashabiki wa Shabana wakasiku wana vibrate. Kauleni sema tu kwamba wasirudishe pesa, lakini mechi ijayo punguza kiingilio.
Watanipata watu. Mimi naona tu mechi ijayo waregeshewe, waingie bila kiingilio.
Lakini sasa mambo ya swala la usalama wa waamuzi. Okay, hii ofisi ya Nick Mwendwa sio itakuwepo for how long, lakini nafikiri inafaa itilie mkazo kidogo.
Na umeona CEO Barry Otieno,
Bara amesema amejiondoa
Patrick Korir, yani siku hiyo hiyo ni yale yale, yani Riggy G toka, Kithure ingia.
in. Anu Riggy G akitoka ni ma DVD. Because as a community nafikiri kama rais anataka 2027 apata angalau kitu ng'ambo ya pili.
Tunaregesha mlima.
Hiki ni kitu cha kwenda kule Western.
Steve, rais alisema 2027 kura zake na kampeni zitakuja. Steve ni kuhudumia wananchi, haangalii mbele.
Lakini sasa hiki ni kitu nafaa kiende kwa Mudavadi ma DVD.
Kwa hivyo huyu anasema unatoka mlima unakuja kilima.
Oh.
Na Steve, una ujumbe gani kwa huyu kijana? Ametembeza tembeza huyu kijana.
Huyu kijana nimependezwa na kazi yake lakini unasaidia.
Ujinga hapa na pale, lakini
Kuna vitu vingi nafikiri amenifunza hasa kwenye mtandao ya kijamii, hasa upande wa YouTube.
wa YouTube.
Kuna vitu sikuwa najua ameweza kunipa ujanja. Alafu nafikiri pia ni mwepesi wa kufanya kazi. Unawazia wazia mahali ambapo yuko mazingira, nafikiri kwamba nitamvuta tufanye kazi naye upande wa pili.
Na hata huyu kijana anajua kwamba afadhali ulie kwenye Benz kuliko kucheka kwenye baiskeli.